Neno la Mungu Biblia, tunapashwa kuiga Yesu kwa sababu ni kuhani wetu mkubwa na ni mshikamanifu kweli kweli. Acha tuone jambo la pili. Yesu anaiga kwa ushikamanifu jinsi Yehova anavyoonyesha haki bila ubaguzi. Tukirudi katika siku za Yesu, makuhani wakuu kama vile Anas na Kayafa walipotosha haki. Viongozi wa kidini kama vile Masadukayo na Mafarisayo waliwanyanyasa watu kwa kuzingatia kupita kiasi sheria ambazo waliweza kubuni wenyewe, waliweza kunyanyasa watu. Acheni tutazame sehemu fupi katika video yenye kichwa Kwa Uhakika Mungu Alimfanya Bwana na Pia Kristo, sehemu ya pili inayoonyesha masimulizi ya Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi 35.
Sawa, Yasoni, tunashangilia kwamba unaona, lakini mpe Mungu utukufu, usimpe Yesu utukufu. Tunajua yeye ni mtenda dhambi.
Kama yeye ni mtenda dhambi, sijui. Ninachojua ni kwamba nilikuwa kipofu na sasa naona.
Lakini Yesu alikufanyia nini? Aliyafunguaje macho yako?
Tayari nimewaambia na bado hamkusikiliza. Mnataka kusikia tena? Kwani mnataka kuwa wanafunzi wake pia?
Wewe ni mwanafunzi wake, lakini sisi ni wanafunzi wa Musa. Tunajua kwamba Mungu amesema na Musa, lakini mtu huyo sisi hatujui anakotoka.
Mbona mnanishangaza? Eti hamjui Yesu anakotoka? Ndiye aliyafungua macho yangu. Tunajua Mungu hasikilizi watenda dhambi, bali ikiwa mtu anamwogopa na kufanya mapenzi yake, anamsikiliza. Kutoka zamani hatujawahi kusikia kwamba mtu amefungua macho ya aliyezaliwa kipofu. Kama hangekuwa ametoka kwa Mungu, hangeweza kuniponya.
Wewe ulizaliwa katika dhambi na unatufundisha sisi?
Mwanamume huyu atupwe nje. Muondoeni hapa.
Acha tukazie mstari wa pili wa andiko hilo la Yohana sura ya 9. Mtu huyo, viongozi wa kidini hawakufurahia pindi ambapo Yesu aliweza kumponya, kwa sababu alipomuita aje katikati aliuliza swali, je, siku ya Sabato mtu anaweza kuponya nafsi au kuiua? Hawakujibu. Yesu alipomponya tu, moja kwa moja walisikia hasira, wakaenda kufunga njama ya kwenda kumfanyia mambo yasiyompendeza Yehova. Lakini Yesu alijibu wanafunzi wake kwamba mtu huyo hakuzaliwa kipofu, wala baba yake hakutenda dhambi, wala mtu huyo wala mama yake. Lakini mambo hayo yalifunuliwa kwa kisa chake. Yehova alifunua. Je, ulitambua jinsi ambavyo viongozi wa kidini walikuwa wakali na wasio na upendo, wakitumia vitisho ili kuwadhibiti watu? Tofauti na hilo, Yesu alionyesha huruma na usawaziko. Bila shaka tunahitaji kuhani mkuu wa aina hiyo. Jambo la tatu, Yesu anaiga kwa ushikamanifu sifa ya baba yake ya upendo na huruma. Yesu alihuzunishwa sana na ugumu wa mioyo ya viongozi wa kidini. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 6, Yesu aliponya mtu ambaye mkono wake ulikuwa unapooza. Lakini Yesu alipomponya Mkono ukaja vizuri. Viongozi walisononeka, wakajihisi vibaya, kwa sababu walikuwa wanasumbua watu, hawakupenda watu ili wafanyiwe mambo mazuri. Hapana, hawakupenda. Lakini Yesu alikuwa na huruma na upendo kuelekea watu. Kumbuka jinsi Yesu alivyomtendea mwanamke mwenye mtiririko wa damu. Acheni tutazame sehemu nyingine katika video Kwa Hakika Mungu Alimfanya Bwana na Pia Kristo, sehemu ya kwanza inayoonyesha masimulizi ya Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 34.
Samahani, nimesikia kwamba Yesu Mnazareti yuko eneo hili. Mmemwona?
Kwa nini unamtafuta? Wewe ni mwanafunzi wake au wewe ni mtumishi wake?
Mwenzangu, nimesikia Yesu anafuatwa na umati, huwezi hata kumkaribia. Sifikiri utaweza kumwona.
Jamani, dada zangu, upendo wenu uko wapi? Tafadhali usione vibaya. Tukusaidieje? Njoo, keti hapa. Asante. Ninahitaji sana kumwona Bwana Yesu.
Sidhani kama yeye ni Bwana, na kufikia sasa hatujasikia ripoti zozote kwamba Yesu yuko katika eneo hili.
Mna ukoo naye?
Hapana, lakini nilisikia anaponya wagonjwa. Nami ni mgonjwa sana. Nimekuwa na mtiririko wa damu kwa miaka 12. Sijapata ponyo kutoka kwa yeyote, na nimeumizwa sana na matabibu wengi. Pesa zangu zote zimekwisha kwa sababu ya ugonjwa huu, na licha ya hayo yote bado sijapona. Nimepata hasara tupu, na bado hali yangu imekuwa mbaya zaidi. Niliposikia kumhusu Yesu na miujiza yote anayofanya, nilisadiki ametoka kwa Mungu. Nina imani katika nguvu zake, anaweza kuniponya. Najua kwamba nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Sina shaka kwamba ataniponya, la sivyo kwa hakika nitakufa.
Mwalimu, nakusihi kwa mara nyingine, binti yangu mdogo yuko katika hali mbaya sana. Tafadhali njoo uweke mikono yako juu yake ili apone na kuishi. Njoo nyumbani kwangu tafadhali.
Yesu, huyu ni Yairo, ofisa msimamizi wa sinagogi. Anakusihi umsaidie.
Yairo, binti yako yuko wapi? Nipeleke kwake.
Binti yangu wa pekee ana miaka 12 tu na sasa anakaribia kufa.
Bila shaka, twende pamoja. Ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyegusa mavazi?